Hii ni dhana ya mfanano baina ya Malawi na Zambia. Afrika yametokea haya mambo, na imeandikwa na Comrade Mbwana Aliyamtu na kusoma kwako nami Ashura Edwin kupitia Mpoki TV. Kitu cha kwanza kabisa, nchi zote za Malawi na Zambia zilipata uhuru mwaka 1964 na zote hutumia pesa ya aina ya kwacha. Marais wake wote walikuwa ni Dr. Kamuzu Banda wa Malawi na Dr. Kenneth Kaunda alikuwa ni rais wa Zambia. Walizitumikia nchi zao katika nafasi ya urais kwa muda mrefu na asili zao zinatatanisha, hawaeleweki kama ni Malawi au Zambia. Wote Kamuzu na Kaunda walikuwa na kauli mbiu inayofanana ambayo ilikuwa inatamkwa Wamuyaya, ambayo ilikuwa ni ishara ya mamlaka. Lakini mfanano wa pili, Bakili Muluzi alizaliwa mwaka 1943 na ndiye aliyechukua madaraka kutoka kwa Kamuzu Banda, lakini Frederick Chiluba pia alizaliwa mwaka 1943 na ndiye aliyechukua madaraka kutoka kwa Kenneth Kaunda. Na wote wawili Muluzi na Chiluba walifanya majaribio ya kutaka kubadili katiba ili wapate kipindi cha tatu cha uongozi, lakini walishindwa wote. Muluzi pamoja na Chiluba waliwataliki wake zao kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu kwenye ndoa zao, na maanisha waliwapa talaka wake zao kwa sababu tu walikuwa hawaaminiani kwenye ndoa zao. Lakini wote Muluzi na Chiluba waliwapeleka watangulizi wao mahakamani, na maanisha Dr. Banda na Dr. Kaunda walipelekwa mahakamani na watu ambao walikuwa ni mibadala yao kwenye uongozi. Bakili Muluzi alimpendekeza Bingu wa Mutharika kuchukua nafasi yake, wakati Frederick Chiluba alimpendekeza Levy Mwanawasa kuchukua nafasi yake, na wote waliwafanyia kampeni wakati wa uchaguzi. Hii inamaanisha kwamba wakati wanawapendekeza hawa na walikubali pia kuwafanyia kampeni ili wapate kuwa mbadala wa nafasi zao za viti vya uraisi. Lakini Mutharika pamoja na Mwanawasa walishinda uchaguzi wa uraisi wa awamu ya tatu katika nchi hizo mbili, na maanisha Zambia pamoja na Malawi. Muda mfupi baada ya kuchaguliwa kuwa marais wote, Mutharika na Mwanawasa walishindwa kuwabeba au kuwavumilia watangulizi wao ambao ni Muluzi na Chiluba. Wote wawili waliwapeleka mahakamani watangulizi hao kwa tuhuma ambazo ilikuwa ni makosa ya kujihusishwa na rushwa. Sasa hii inavutia zaidi. Muluzi alishtakiwa na utawala wa Mutharika na Chiluba alishtakiwa na utawala wa Mwanawasa. Bingu Mutharika alishinda kipindi cha pili cha uongozi na Mwanawasa pia alishinda kipindi cha pili cha uongozi. Mutharika baada ya kushinda alimchagua Joyce Banda kuwa kama makamu wake wa rais, lakini Mwanawasa baada ya kuona naye ameshinda akamchagua Rupiah Banda kama makamu wake wa rais. Sijui alikuwa anaambizana, mimi sijui ilikuwaje, lakini Mutharika alifariki akiwa madarakani katika kipindi chake cha pili kwa matatizo ya moyo, na Mwanawasa pia alifariki kipindi cha pili kwa matatizo hayo hayo ya moyo ambayo yalisababisha umauti wa Mutharika. Joyce Banda alichukua madaraka kutoka kwa Bingu Mutharika kutokana na kifo hicho, na Rupiah Banda alichukua madaraka kutoka kwa Levy Mwanawasa kutokana na kifo hicho. Marais wote hawa waliochukua madaraka kutoka kwa marehemu waliitwa Banda, na maanisha Joyce Banda pamoja na Rupiah Banda. Baada ya miaka mitatu, Rais Banda wa Zambia alishindwa kutetea uchaguzi wake na mpinzani wake Michael Sata, na Banda wa Malawi naye alishindwa kutetea kiti chake na mpinzani wake Peter Mutharika. Bana, hizi ndo tofauti ambazo nimeamua kukuzogezea kwa siku ya leo. Imeandikwa na Comrade Mbwana, pia kusoma kwako nami Ashura Edwin.